Nimecheki taarifa, Man City wanataka kuleta mchezaji Ayyoub Bouaddi pamoja na Enzo Fernandez kule Etihad. Ni sawa, wachezaji wawili ambao ni wazuri sana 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 kwa Enzo Fernandez ambaye Chelsea waliweka deadline, lakini bado ni kama wanataka kumuuza kwa namna fulani, lakini bei ya juu zaidi ikilinganishwa na ile walikuwa wanasema 120. Ayyoub Bouaddi vile vile mchezaji mzuri, but pia I feel like inaweza mtake some time kuadapt kwenye ligi ya EPL. Wachezaji wawili wazuri, labda kuchukua nafasi ya Rodri pale kwenye midfield, manake Rodri ameelekea kule Barcelona, but kureplace mchezaji Rodri sio rahisi. It is not easy, I'm telling you. Of course Man City wanaweza leta Enzo Fernandez, waleta huyo Ayyoub Bouaddi, lakini trust you me, Man City bado wata struggle hii season. Mimi ndio nakushow, bado wata struggle because kuna kitu ambacho kochare mpya Enzo Maresca anajaribu, so anataka kutengeneza pia timu yake. Of course unajua haezi ishi kwa kivuli cha kocha Pep Guardiola ambaye ameondoka, wachezaji wake muhimu ambao walikuwa wanamsaidia wote wameondoka, kina Rodri, Bernardo Silva, but hiyo timu anafaa kuibuild pole pole, time process. Haezi kuja tu sasa mseme tena anaweza compete na timu kama Arsenal. Huyo tu ni Pep alikuwa anaweza fanya, but Enzo Maresca it will take time. Sasa Man City ni kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya kikosi. Kuna transition fulani, niseme transition fulani kutoka kwa kocha mmoja hadi kocha mwingine. Wachezaji wanabadilika, style of play inabadilika, na ni kitu ambayo nadhani kwamba ita affect hii season. Mashabiki wangu wa timu ya Manchester City, najua wamezoea kushinda vikombe, but lower your expectation. Kocha mpe time. Hamwezi anza kuboo coach game ya kwanza amepigwa na Arsenal. Na of course Arsenal ni timu nzuri sana. Na labda kupigwa na Arsenal si eti Man City ni wanyonge sana. Ni ile tu Arsenal ndio noma zaidi. Yaani ni timu noma zaidi. Unajua yes, coach ndiye anajitafuta tafuta alafu anapata ile timu noma zaidi kuliko timu zingine. Labda game nyingine next wataperform vizuri. There is a player anaitwa Elliot Anderson pale kwenye midfield. Watu wamemzungumza sana Elliot Anderson kwa sababu pesa ambayo alikuja nao na kwa namna ambavyo alicheza game yake ya kwanza dhidi ya Arsenal kidogo alilemewa. Alilemewa kwa sababu pia hajaadapt vizuri kwenye timu, pia timu iko na pressure, but huwezi judge mchezaji na game moja. Let's tumpe time tuone itakuwa namna gani, lakini hiyo pesa alinunuliwa nayo hapo nayo I feel like Man City waligongwa. So kocha Enzo Maresca anahitaji time, process, process. Unaona sasa hii timu noma kwenye EPL ni timu ya Arsenal kwa sababu kocha wa Arsenal ndo kocha ambaye amekaa kwenye timu moja kwa miaka mingi zaidi. Yaani yeye ndio the longest serving manager pale kwenye ligi ya EPL sasa hivi inazungumza. Amekuwa na time, amebuild timu yake. Sasa hiyo timu ametengeneza timu nyingine mbaya. Nakwambia sasa hii Arsenal ni kama kila position kuna wachezaji watatu ambao ni quality, watatu ama wawili, watatu ama wawili quality players. Ndio maana unaona bench ya Arsenal. Unaona kuna Rice ako bench, Bukayo Saka ako bench, Mikel Merino ako bench, Eberechi Eze ako bench. Yaani lakini timu ni noma. Saliba ako injury lakini bado unaona timu bado ni moto. Hiyo ndio tofauti ya Arsenal na timu zingine pale kwenye ligi ya EPL. So I was thinking about Man City kama inaweza pia Arsenal competition this season. Man City because wako na pia good players. Lakini kwa sababu amemwacha Rodri aende Barcelona itakuwa noma sana.